Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni time nzuri sana ya kuweza kupeana mastori ama kuweza kufahamishana kipi ambacho kinaendelea ama yapi ambayo yanaendelea. Everybody knows kwamba Official Killy pamoja na Cheed wamejitoa chini ya lebo ya Kings Music ambayo walikuwa wanafanya nayo kazi ama walikuwa wasanii ambao wako signed chini ya lebo hiyo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Alikiba, namzungumzia King Kiba. Lakini juzi zilikuwepo taarifa hizo na wao wenyewe ambao walithibitisha kwamba yes, ni ukweli, sasa hivi si wasanii tena ambao wako chini ya lebo hiyo. Sasa tayari imeshaanza kutajwa Konde Music Worldwide, lakini pia inatajwa WCB kwa maana ya Wasafi kule ambako watu wengi wanavutiwa kuweza kufanya kazi huko ama wanatamani kuweza kufanya kazi chini ya lebo hizo ama chini ya watu hao ambao sasa hivi nafikiri ndo talk of the town. Watu wengi sana wanawazungumzia Wasafi pamoja na Konde Music Worldwide. Sasa Killy ambaye kwenye exclusive interview ambayo ameifanya ameweza kuweka wazi kuhusiana na yeye na mwenzake pamoja na mipango yao, lakini pia kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimeanza kuzungumzwa ama wao kama wameanza kutajwa hivi kuhusiana na hizo lebo mbili ambazo nimeweza kuzimention hapo. Sasa nitakwambia kile ambacho Killy ameweza kukizungumza na kuamua kuweza kuweka wazi kabisa kuhusiana na yote ambayo yanaendelea. Unijoin, na kama bado hujafanya hivyo ni kukaribisha uweze kufanya hivyo kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na story nyingine nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea basi hapa town zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila kama tayari ushakwisha kufanya hivyo basi ni mzuka na nikwambie kwamba upo sehemu sahihi sana na umechagua sehemu makini kabisa. As you know, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good and I'm back. Sasa miongoni mwa story ambazo zime take over ama zimezungumzwa sana ni baada ya wasanii wawili ambao walikuwa chini ya lebo inayomilikiwa na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Salehe maarufu kama Alikiba, wameamua kuweza kujitoa ama walitangaza taarifa za wao kuweza kujitoa kufanya kazi chini ya lebo hiyo, na waliathibitisha hayo kupitia kwenye kurasa zao za Instagram. Na wasanii hao ambao walijitoa ni Killy pamoja na msanii mwenzake ambaye anafahamika pia kwa jina la Cheed. Hao wote ni wasanii ambao walikuwa chini ya lebo hiyo ya Kings Music ambayo walikuwa wanafanya nayo kazi na walishafanya kazi nyingi nyingi ama kazi tofauti tofauti, naweza kusema hivyo, wakiwa kama lebo, wasanii wa lebo kwa pamoja, lakini pia walifanikiwa pia kuweza kufanya kazi zao binafsi tofauti na kuweza kuunganika wale wasanii wote ambao wapo chini ya hiyo lebo. Kwa hiyo walikuwa wakiendelea pale, na baada ya hapo Alikiba pia aliweza kutoa tamko ama kidogo aliweza kutweet na kuzungumzia hilo, na akasema kwamba ukimsaidia mtu usitegemee fadhila na nini na vitu vingine vingi ambavyo si wakati huu sasa kuweza kuvizungumzia kwa sababu tayari tulishakwisha kuvizungumzia au nilishakwisha kukufahamisha. Sasa Official Killy ama Killy ambaye ni mmoja wa msanii aliyejitoa chini ya lebo hiyo amezungumza kupitia kwenye interview ambayo ameifanya ni exclusive ya UFM, naizungumzia Uhai FM ambayo ni 107.3 kwa hapa Dar es Salaam, ambako aliweza kuzungumza kuhusiana na yeye kuweza kujitoa, lakini pia pamoja na mwenzake na mzungumzia Cheed. Miongoni mwa majibu ambayo ameyatoa baada ya kuulizwa pia na namna ambavyo Taarifa pia zimeanza kuenea kwamba pengine Kings Music baada ya wao kuondoka sasa, Konde Music Worldwide hivi wameanza kuhusishwa nayo, lakini pia wameanza kuhusishwa na lebo ya Wasafi. Majibu ambayo ameyatoa Killy anasema kwamba kwanza, hatujawahi kuwa na mkataba na Alikiba, na nukuu kile ambacho alikizungumza Killy kwenye hiyo interview, na anasema hivyo kwamba hatujawahi kuwa na mkataba na Alikiba, kwa maana wakati wakiwa wanafanya kazi. Na Killy pia amedai kwamba yeye pamoja na Official Chidi ama Chidi msanii mwenzake ni wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo ikitokea mtu anahitaji kufanya nao kazi wako tayari, ila kwa sasa wanajitegemea kimuziki. Endapo atatokea mtu wa kufanya naye kazi wapo tayari, wao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo amesisitiza Killy kwenye kile ambacho aliweza kukizungumza. Kwa hiyo kauli ya kwamba yeye ama Chidi pamoja na Killy wao ni wafanyabiashara inatoa tafasiri ya kwamba huenda kama lebo hizi kweli na zenyewe zikaamua kuweza kuwasign, basi wenyewe watakuwa wapo tayari kuweza kufanya kazi chini ya mtu yoyote. Lakini pia nafikiri inawezekana kama lebo atajiridhisha ama kama lebo itakuwa na uhitaji wa msanii, kwa sababu unafahamu lebo sio kundi. Kwa hiyo msanii yote anaweza kuwa lebo chini ya lebo fulani hivi, ama anaweza kusaini na kuwa anafanya kazi chini ya hiyo lebo. Kwa hiyo lebo nafikiri sio kundi, labda pengine watu waga wanashindwa kuweza kutofautisha hii kitu na kuweza kuhusisha kwamba lebo pamoja na kundi. Kwa mfano WCB ni lebo lakini sio kundi kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia. Hivyo hivyo kama Kings Music ambavyo ilikuwa sio kundi lakini ni record label, ambako nafikiri kama mabosi ama mmiliki ambaye anaimiliki akiamua kuweza kumsaini msanii yeyote anaweza kuweza kumsaini kwa vigezo ambavyo yeye ataona kwamba yes, hivi ni vigezo sahihi na huyu mtu atafiti kwenye studio zetu ama atafiti kuweza kufanya kazi na atatuletea faida, kwa sababu pia ili msanii awe lebo pia nafikiri studio inaangalia kwamba watapata faida gani kupitia kwenye msanii huyo ama baada ya kuweza kumsaini huyo msanii. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo ni kuweza kuangalia tu kama kuna uhitaji wa kuweza kusaini zaidi ya wasanii ambao wapo hivi sasa, basi wanaweza kuwa signed ama wanaweza kupata hiyo deal. Na wenyewe wamesisitiza kwamba ni wafanyabiashara. Lakini pia Official Killy kwenye hiyo interview, miongoni mwa kitu kingine ambacho amekizungumza, anasema kwamba yeye anamsikiliza mama yake, lakini pia Chidi na yeye anamsikiliza mama yake. Kwa hiyo pia maamuzi yao pamoja na maamuzi ya mama ndo maamuzi ambayo nafikiri pia huenda yametumika, wao wakaamua kuweza kuondoka ama wameamua kuto kufanya kazi chini ya lebo ambayo walikuwepo hapo mwanzo. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona kipi ambacho kitaendelea ama kipi ambacho kitafanyika, na lebo zipo nyingi ama studio zipo nyingi za kuweza kusign, watu wapo wanafanya kazi na wanatafuta wasanii kila siku. Na fikiri pia kwa namna ambavyo tayari walikuwa wameshakwisha kutambulishwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hawafahamu, especially Chidi ni mtu ambaye amekuwepo kwenye project, alikuwepo kwenye project ya Ommy Dimpoz pamoja na mtu mzima Alikiba, miongoni mwa project ambayo ilikuwa kali sana ama ilikuwa project kubwa sana. Lakini pia zipo kazi za lebo akiwa chini pale ya lebo, lakini pia wana kazi zao binafsi. Kwa naweza kusema kwamba ni wasanii ambao tayari wameshakwisha kutambulika ama watu wanafahamu kila ambacho wanakifanya, lakini pia uwezo wao na vitu vingine vingi ambavyo tuliviona wakati wakiwa chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao si kwamba wanasema kwamba tena waanze kuwatazama au wanatakiwa kufanya 1 2 3. Ni watu ambao tayari walishakwisha kujitambulisha ama watu walishaanza kuelewa na tayari walishaanza kuweza kuanza kutengeneza mashabiki na Ukichanganya na sauti zenye mvuto ambazo wanazo. Wamekuwa wakitajwa hivyo kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana sauti zenye mvuto na warembo ama wakina dada pia wamekuwa wakizibia sana sauti ambazo zimekuwa zikitoka kwa wasanii hao. Na mtazamo gani? Je, Konde Music Worldwide inawezekana? Lakini vipi kuhusiana na WCB? Na yeye amesema kwamba anafanya kazi popote, ili mradi ni issue ya biashara. Kwa hiyo yupo tayari kuweza kufanya kazi popote. Andike maoni yako, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Lakini wacha nikukumbushe, ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine nyingi ambazo zinakuwepo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, basi fanya kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Kuna kingine chochote ungependa kuweza kushare na mimi private? Sawa, unaweza kukliki kwenye Twitter pamoja na Instagram, then ukanifollow na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Mimi na switch mic off, lakini nikwambie muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.